أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: وكذلك نفصل الآيات ولتستبينوا المجرمين. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tukiendelea pale ambapo kwamba tulikomea katika kueleza maneno ya yule mwanazuoni ambaye kwamba alikuwa ameandika barua yake kumpelekea Ibn Taymiyyah, akasema: wa hal yashukku fi llaili aqilun idha gharabat ash-shamsu, je, mtu aweza kuwa na shaka ya kuingia usiku pindi jua linapozama? Wa annaka, na hakika yako wewe, adhharta annaka qaimun, ulidhihirisha kana kwamba wewe ni mtu uliosimama, bil amri bil ma'rufi, kuamrisha mema, wa nahyi anil munkar, na kukataza maovu. Yani mwanzo ulijionyesha kana kwamba ni mtu ambaye kwamba umesimama imara kuamrisha mema na kukataza maovu. Wallahu a'lamu biqasdika wa niyatika, na Mwenyezi Mungu analijua kusudio lako na nia yako. Walakinna al-ikhlasu ma'a al-amal, lakini kuwa na ikhlas katika kitu ambacho kama unakifanya. Walakinna al-ikhlasu ma'a al-amal, lakini ikhlasi pamoja na kufanya kazi, yani ukawa unafanya dawa, ukawa unafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, ukiwa na ikhlasi, yuntiju dhuhura al-qabul, jambo kama hilo huwa linatoa natija ya kudhihiri kule kukubaliwa, yani kukubaliwa ile dawa yako. Wama raaina ala amruka, na hatukuona kwamba limeishia jambo lako, illa ila hatki al-astar, isipokuwa umefikia kuvunja sitara za watu, wal a'radhi, kuvunja heshima za watu, bittibai man la yuthaqu biqawlihi min ahli al-ahwa'i, kwa kufuata watu ambao kwamba maneno yao hayakubaliwi katika watu wa matamanio, wal aghradhi, na watu wenye malengo yao maovu. Fahuwa sairu zamanihi, basi yeye ni mtu, yani yeye Ibn Taymiyyah ni mtu ambaye kwamba yuenda kama baki ya watu ambao kwamba wapo katika zama zake. Yasubbu al-awsafa wadhawata, atukana sifa za watu, atukana dhati za watu. Walam yaqra bisabbi al-ahyai, hakukinaika na kuwatukana ulamai ambao kwamba wako hai, hatta hakama bitakfiri al-amwati, mpaka akahukumu kwa kufurisha wale ambao kwamba ni wafu tayari. Walam yakfihi taarudhu ala man taakhara min salihi salafi, wala hakukumtosha yeye kuwaingilia na kuwashambulia wale wema ambao kwamba waliokuja nyuma, hatta taadda ila sadri alawwal, mpaka akapichuka mipaka kwenda kuwashambulia pia wale ulamai wema ambao kwamba walikuwa katika karne ya mwanzo. Waman lahu a'la almarati, akaenda kuwashambulia watu ambao kwamba wana daraja kubwa fil fadli, katika fadla, ambao kwamba ni watu wana fadhila kubwa katika umma huu, watu ambao kwamba wenye elimu na maarifa. Faya waiha man haulai khusamau, maangamivu yake Ibn Taymiyyah. Man haulai khusamau, hao mahasimu zake ni kina nani? Faya waiha man haulai khusamauhu yawm alqiyama, maangamivu Ibn Taymiyyah, hao mahasimu zake siku ya kiyama ni kina nani? Yani si watu wadogo ambao kwamba wanazungumziwa ambao kwamba Ibn Taymiyyah amevunjia heshima, hapana, ni watu wakubwa. Huyu mwanazuoni akasema faya waiha, maangamivu yake, man haulai khusamahu yawm alqiyama, hao mahasimu zake siku ya kiyama ni kina nani? Ni watu wenye daraja ya sampuli gani? Wa hayhata alla yanalahu ghadabun, na yawezekana wapi asipate hasira za Mwenyezi Mungu huyu Ibn Taymiyyah. Wa anna lahu bisalama, na ataupata wapi usalama siku ya kiyama huyu Ibn Taymiyyah. Wa kuntu mimman sami'ahu, huyu mwanazuoni asema na mimi nilikuwa ni katika watu ambao kwamba waliomsikia. Wa huwa ala mimbari jamii jabali bisalihia, akiwa katika mimbari ya msikiti wa Ijumaa ambao kwamba inaitwa Jami' al-Jabal, ni msikiti wa Ijumaa wa al-Jabal bisalihia, katika sehemu ambayo kwamba inaitwa Salihia. Wa qad dhakara Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Katika membari hiyo nilimsikia anamtaja Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Faqala Ibn Taymiyyah, baada ya kumtaja Sayyidina Umar akasema, inna Umara lahu ghalatatun wa baliyatun wa ayya baliyat. Asema huyu Umar alikuwa ni mtu ana makosa mingi, ni mtu alikuwa na mabalaa, tena mabalaa yaliyoje aliyokuwa nayo huyu Umar. Mwanazuoni akasema wa akhbara anhu ba'dhu salafi, na walitupa habari kuhusiana na Ibn Taymiyyah baadhi ya wema, annahu dhakara Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ya kwamba Ibn Taymiyyah alimtaja Sayyiduna Ali ibn Abi Talib fi majlisin akhar, katika kikao kingine, faqal, akasema inna aliyan akhtaa fi akthara min 300 makan, hakika huyu Ali alikosea zaidi ya mara 300. Yani huyu Ali bin Abi Talib amekosea katika fatawa zake zaidi ya makosa mia ngapi? Zaidi ya makosa 300. A'udhu billah. Utovu wa nidhamu ulioje kwa masahaba. Na lilasafi shadid, katika wahanga wakubwa wa uovu na ushenzi wa Ibn Taymiyyah ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Soma Minhaju Sunna. Yani kile ni kitabu ambacho kwamba amekiandika mahsusi kwa ajili ya kuvunja fadhila za Ahlul Bait. Hakuacha hadithi yoyote ambayo kwamba imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaeleza fadhila za Sayyidina Ali, isipokuwa alidhufisha hiyo hadithi au aliletea wasiwasi fulani, shubha ya kijidalili fulani, ili kuivunja nguvu riwaya kama hiyo katika Minhaju Sunna. Na haya tushaeleza sana katika vikao vyetu design gani ambapo kwamba alimshambulia Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka kufikia pahali kutilia shaka Uislamu wa nani? Wa Sayyidina Ali. Tumesoma maneno yake katika Minhaju Sunna kwamba asema Abu Bakar aslama shaykhan wa Aliyun aslama sabiyan wa islamu sabiyi la yasihu ala qawl. Sema Abubakar huyu alislimu aliyekuwa ni mtu mzima ajielewa, lakini huyu Ali alislimu aliyekuwa ni mtoto mdogo, na Uislamu wa mtoto mdogo hausihi katika baadhi ya aqwali. Manake yashuku fi islami al-Imam Ali, pamoja na kuwa baadhi ya ulama wasema kwamba alislimu akiwa na miaka 14, baadhi ya wengine yani kuna ikhtilafat, lakini al-Imamu Ali fi nihayat al-mataf ni tarbiyatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni tarbia ya mtume. Mtume aweza kumlea mtu ala shirki wal kufri bila shaka wala raibi, la, ni mtu ambaye kwamba alilelewa ala millati Ibrahim alayhi salam, kama mtume alivyokuwa alikuwa akifuata mila ya Nabii Allah Ibrahim, na Imamu Ali amelelewa katika nyumba ya mtume. Sasa vipi utasema kwamba huyu alikuwa ni kafiri? Huyu kafiri alipata wapi? Lakini ndio pale tunaposema kwamba huyu Ibn Taymiyyah, ndio tunarudi kwa maneno ya Al-Allama Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki kwamba Ibn Taymiyyah dhahiri yake ni malakun karimun, lakini unapomsoma vizuri utamgundua kwamba ni sheitanun rajimu, ni sheitani. Yani dhahiri yake ni mtu ambaye kwamba amevaa vazi la malaika na mtume mtukufu kabisa, mtu mwema mashaallah, analingania watu na nini, lakini msome vizuri kwa ilmu na maarifa na ukaacha taasub, sataktashifu shaytanan rajiman mutadathiran bilibasi rasuli lkarim, au mutadathiran bilibasi rasulin karimin, kama ibara za al-Allama al-Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki zilivyoeleza. Kwa hivyo alieleza huyu Ibn Taymiyyah kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib amekosea zaidi ya mara 300. Kuna ushenzi na uovu na uhayawani zaidi ya huu. Kuna uhayawani zaidi ya huu, kuna ushaitani zaidi ya huu. Mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema ana madinatul ilmi wa aliyun babwa, uje useme kwamba ana zaidi ya makosa 300 huyu. Sasa nani atakayesalimika baada yake? Lakini haya tuinukuu kutoka katika vitabu vya ulama wa ahli sunna wal jamaa. Maana baada ya kueleza sisi tulituhumiwa kwamba tumemsingizia Ibn Taymiyyah, tuelewe maana yake kadha. Haya eleza al-Allama Ibn Hajar al-Haytami. Asema faya laita shi'ri, natamani kutambua, Min aina yahsulu laka sawabu, utapata wapi usawa wewe Ibn Taymiya? Idha akhtaa Aliyun bizamika, pindi Ali akikosea kwa madai yako unayodai. Karamallahu wajha, Mwenyezi Mungu autukuze uso wake. Yani huyu mwanazuoni asema ikiwa Ali bin Abi Talib atakosea katika mara zaidi ya mara 300, wewe huu usawa utaupata wapi? Yani Ali bin Abi Talib akikosea, wewe hilo kosa kwanza utalitambua? Una maarifa ya kulitambua hilo kosa? Wa Umar ibn al-Khattab, na Umar akikosea, wewe huu usawa utaupata wapi? Asema walana, na hivi sasa, qad balagha hadha alhalu ila muntahahu, hii hali imefika mwisho sasa, ni too much. Wal amru ila muqtadahu, na hili jambo sasa limefikia katika yale muqtadha wake, yani hili jambo limefikia katika sehemu ambayo kwamba yahitajika tuchukue nini? Tuchukue mawaqif. Asema walana qad balagha hadha alhalu ila muntahahu, yani sasa hii hali ishakuwa ni too much, tumekuvumilia sana, lakini unafikia kuja kusema kwamba Ali bin Abi Talib amekosea zaidi ya mara 300. Asema qad balagha hadha alhalu ila muntahahu wal amru ila muqtadahu, hili jambo sasa lishafikia katika pahali ambapo kwamba patakikana muktadha wake uchukue mkondo. Sah? Wala yanfauni, wala hakutoninufaisha mimi, illa alqiyamu fi amrika wa daf'i sharrik, isipokuwa ni kulisimamia jambo lako na kuondosha shari zako. Yani asema hii hali ilipofikia sasa, hakuna kitu chochote kitakachoninufaisha mimi isipokuwa ni kulisimamia kidete hili jambo lako, isipokuwa ni kuziepusha na kuzikemea hizi shari zako ipasavyo. Na hii tabani ndiyo ilmu inavyotaka. Alimu anatakana hivyo, mwanachuoni anatakana uwe ni jasiri wa kupambana na batil. Mwanachuoni inabidi uwe ni jasiri wa kupambana na watu wa batil. Mwanachuoni si hivi tu lele mama lele mama, basi wewe wazungumzie tu masala ya kukusanya sadaka na nini hakadhala, au masala haya ambayo kwamba kidogo yana mtikisiko, wao wajiweka pembeni. Hapana, alim lazima uwe jasiri wa kupambana na batil, uwe jasiri wa kupambana na ahlul batil. Hiyo ndio ilmu na ndio muktadha wa ilmu inavyotakana. Kwa hivyo asema wala yanfauni illa alqiyamu fi amrika wa daf'i sharrik liannaka, kwa sababu wewe Ibn Taymiya qad afratta fil ghayyi, umepituka mipaka katika uovu. Qad afratta fil ghayyi, umepituka mipaka katika upotevu. Wa wasala adhaka ila kulli mayitin wa hayy, na maudhi yako yamemfikia kila mwanachuoni aliyo hai na aliyekufa, hujamwacha yeyote. Watalzamuni alghiratu shar'an lillahi wa lirasulihi, na wivu unanilazimu mimi kisheria ni kuwa na wivu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, si kuwa na wivu wa kukutetea wewe na Allah. Wayalzamu dhalika jamia almu'minina wa saira ibadillahi salihin, na hilo la kuwa na wivu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake la walazimu waumini wote na baki ya waja wema, bihukmi ma yaquluhu alulama, kwa hukmu ya yale ambayo kwamba wanayosema wanazuoni. Wahum ahlu shar'i, na wao ndio watu wa sheria wanazuoni. Wa arbabu saifi, na ndio wenye upanga, ndio walioshika upanga wa sheria. Alladhina bihimul waslu wal qat'u, ambao kwamba mamlaka ya kuunga na kukata yapo katika mikononi mwao, kwa sababu Qur'ani imetuamrisha turejee kwao. Ila an yahsula minka alkafu an aradhi salihin, mpaka utakapojizuia kuvunja heshima na vyeo vya waja wema radhiallahu anhum ajmain, Mwenyezi Mungu awaridhie. Yani huyu mwanachuoni alifikia kusema ya kwamba hii hali yako ilipofikia sasa, siwezi kukuachia ukaendelea kupoteza watu, lazima nisimame kidete, lazima wivu uwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wako, lazima tukukemee mpaka pale utakapojizuia kuwasema vibaya na kurarua heshima na vyeo vya waja wema. Sasa hii ni khitabu ambayo kwamba naitoa kwa ahlul asr, kwa ulamai wa zama zetu. Ayuha ulama, ayuha uqala, ayuha ahrar, enyi watu wenye akili, enyi waungwana, enyi wanawachuoni, mmesikia maneno ya ulamai ambao kwamba waliopita, Na hawa si Mashia, si Maibadhi, si Mu'tazila, sio Jahmia, sio Khawariji, sio Dhahiria, sio Zaidia. Hawa ni ulamai wa ahli sunnati wal jamaa. Maneno haya ameeleza al-Imam Ibn Hajar al-Haytami ya kwamba wenzenu waliotangulia baada ya kuona uovu na upotevu ambao kwamba alioeneza Ibn Taymiyyah walisimama kidete na kutangaza maneno ya kijasiri kama haya ya kwamba sisi hatuwezi kukuacha ukaendelea kupoteza watu, lazima tusimame kidete kupambana na shari zako, lazima tusimame kidete kupambana na upotevu wako. Kwa hivyo hata mimi pia nawaambia simameni kidete kukemea upotevu wa Ibn Taymiyyah. Simameni kidete kusherehesha akida mbovu ambazo kwamba alizieneza Ibn Taymiyyah. Waoneni huruma hawa watu ambao kwamba wako chini yenu, kwa sababu wengi katika baadhi ya wafuasi Ibn Taymiyyah, baadhi yao wanamfahamu vizuri, lakini 99% katika wafuasi wake na watu wanaomtetea hawamfahamu wala hamuelewi. Ni watu ambao kwamba wanaenda na mikumbo, ni watu ambao kwamba wanaenda na bia, yale mazingira ambayo kwamba waliokulia, wamekulia katika mazingira ambayo kwamba yanamchukuza na nini na nini, basi nao wanaenda. Yaani ni kama unapoona kitoto cha kibudha kimekuwa katika jamii ya kibudha, basi kitakuwa kumtukuza Budha, kinaona Budha ndio kila kitu, ndio hivyo. Angaa hata kikifikiria kikikaa chenyewe na akili yake, sasa hili jibudha hili linaweza kutunovesha kitu gani? Lakini mwisho wa siku ile tarbia, malezi yanafanya nini? Yanakuwa yana sultana, yanakuwa na utawala fulani katika maisha yako. Mathalan hata hawa watu ambao kwamba wanaabudia ng'ombe, usifikiri kwamba baadhi yao hawakai kusema sasa jamani, huyu ng'ombe kweli ni Mungu huyu. Mara nyingine akili zinakaa yani wana challenge kusema lakini wacha niache, mbona wazee wangu wamefanya nini? Wote nimewakuta katika hali kama hii. Sasa ndo hawa jamaa pia mara nyingine za kusoma haya mambo kasema mbona kweli huyu Ibn Taymiyyah alikuwa ni mpotevu? Lakini mwisho wanasema lakini mbona sasa hawa mashekhe wetu wanafanya nini? Wanamfuata. Mbona hawa mashekhe zetu watuambia kwamba huyu ni Sheikhul Islami? Tumwambia huo ni wasiwasi wa sheitani. Fuata yale mambo ambayo kwamba ulioelewa, kwa sababu Qur'ani inasema wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi waloko katika hii ardhi watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Usiangalie kathra, usiangalie wingi, angalia haki iko wapi, angalia haki na dalili ziko wapi, fuata huko. Kwa hivyo huu ni wajibu wetu na huu ni wakati wetu wa kuiokoa hii generation ambayo kwamba iliomezwa na Sheitani Ibn Taymiyyah. Lazima tusimame kuiokoa hii generation ambayo kwamba ipo katika mdomo wa jinamizi la Ibn Taymiyyah, wa ila sisi tutakuwa ni masulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi wewe unaogopa kumtaja Ibn Taymiyyah kwa maovu yake, sasa hivi unaogopa kukemea ushaitani na akida mbovu za Ibn Taymiyyah kwa sababu fulani ambayo kwamba anayekunyooshea mkono atakata mkono wake. Kwa sababu fulani katika wapenzi wa Ibn Taymiyyah ana msikiti wake anakukaribisha kwenda kutoa khutba na anakupa bashishi. Kwa sababu fulani katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah ana hafla yake kubwa, huwa anakualika alafu anakutaja jina lako anakusifia. Kwa sababu fulani katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah amekununulia gari. Kwa sababu fulani katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah amekununulia shamba. Waogopa kueleza haya mambo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini ufahamu kwamba wewe ukiwa ni mtu wa ilmu ushachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima haki uibainishe, na lazima ufahamu ya kwamba siku ya Kiyama utaenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yako, hawote hawatokuambata, utakuwa ni peke yako. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, watu wote watamwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala wakiwa peke yao, kila mmoja ataenda akiwa ni peke yake, hao wote hawatokuwako. Hivi vyote ambavyo kwamba vinakughuri utaviacha katika hii dunia. Kwa hivyo oneni huruma hawa wafuasi maskini ya Mungu ambao kwamba hawahisi hawajui lolote. Waoneni huruma hawa, oneni huruma itikadi zao na akida zao, waoneni huruma usalama wao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakifa katika itikadi kama hizo watakuwa katika hali mbaya na masuhulia tutaibeba sisi.
Kama nyinyi hamutoungana na sisi katika swala hili, fahamuni ya kwamba sisi hatutoacha kulikemea swala hili, hatutoacha kuelimisha jamii, hatutoacha kuifunza jamii, hata kama litatukalif, hata kama litatugharimu thamani yoyote, hata kama litatugharimu uhai wetu kwenda, lakini lazima tutalisimamia suala hili. Hatujali kutukanwa, kuchafuliwa, kukejeliwa, hiyo ni kawaida tu. Sisi tunalojali ni kusimamia haki, ni kubainisha watu waeleze kuweza kuelewa ukweli uko wapi na batil iko wapi. Ndugu zangu, sitaki kuwafanyia itala zaidi. Haya maneno ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami bado ni marefu, na kikao chetu insha Allahu taala bado kitaendelea, yani step by step tutaeleza nukta baada ya nukta. Huyu ni mmoja tu na wengine na wengine, yani nukta baada ya nukta. Kwa hivyo usiwe na haraka. Sisi haya tumechukua muda mrefu kuyasoma, kuyatafiti mpaka kuelewa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kukuokoa wewe. Kwa hivyo wewe lazima uwe na subra ya kufanya nini? Ya kuyasikiliza haya. Lazima uwe na subra ya kufuatiliza hivi vikao hata tuweze kupata usalama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yaqulu al-haqqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.